Taratibu ya vile makesi hufanywa. Moja ni kwamba lazima ikuwe queued for hearing, na sisi hatuna shida kwa sababu tumepewa kazi ya kuweza kufanya hii appeal mpaka iweze kukwisha. Tukatoka hapo, tukarudi, tukatoka hapo, tukaenda kesi nyingine ambayo mliweza kushtakiwa na wakili wenyu wa hapo awali, na ndiyo hii document, labda wengine wenyu mmeiona, sijui kama nyinyi mmeiona hapa. Nitapea mama moja hapa aniambie nani ameshtaki hii kesi. Nisomee tu.
Wakili, hakuna haja uwape.
Tafadhali, tumekuja kuweka mambo wazi, si ndio?
Huyo ni wakili wa bodi, sio wa hapa.
Haina shida. Nani ameshtaki hii kesi?
Wakili, hakuna
Wacha members wasikize Kaka James. Kaka James, wacha watu wasikize.
na haki pia.
Hapana, si wacha wasikize. Sasa tulikuja mkutano wa nini?
Mama, nani ameshtaki hapa
Ni wakili wa bodi, sio wa members.
hii kesi? Soma hapa.
Orege alitufukuza akasema sisi hatujui, akasema anajua board.
Ni Orege ameshtaki nani?
Orege alitufukuza akatuambia anajua board peke yake.
Ndio, haya sawa mama. Good. Haya, soma hiyo kesi. Nani ameshtaki? Ni Orege ameshtaki, si ndio?
Orege.
Na ameshtaki nani?
Anashtaki board, sio sisi.
Nakuru Workers.
Board.
Sikiza tafadhali.
Board.
Tusi mislead watu, si ndio?
Tuko naendaga kotini, hao officials wanatufukuza, wanaenda wanasema kesi inakatwa, wanakuja.
Sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Hayo yote mimi nawaeleza kuhusiana na zile document ambayo niko nayo. Na hii kesi ambayo mlishtakiwa ni Miscellaneous Civil Application number E012 of 2025. Na hii kesi ambayo mlishtakiwa, amount ambayo mlikuwa mnaitishwa katika hii kesi ni 40,605,360 and 50 cents. Tupatane paka hapo. Nikaweza kuenda mahakamani kupitia ofisi yetu na wale mawakili ambao tulikuwa tuna kesi hii kesi, na hiyo amount kupitia ruling ambayo iliweza kuwa delivered katika hii kesi. Just a moment. Mimi nawaelezea, si mmeita wakili, naweza simamia hapo.
Hapana kaka, hapana.
Naweza simamia hapo, niendelee mambo ingine.
Ai kaka, wacha huwe ongee tu. Kwani wacha aongee wengine wasikie. Wacha tusikie for the first time.
Ruling ambayo mahakama ilipitisha tarehe 25 Septemba 2025 ni kwamba the amount payable subject to deduction of any fees paid thus far is as follows. Total fee, mahakama ikaamrisha kwamba Rodi Orege alipwe 1,097,100, na ikaweza kuincreasiwa by half ikaja 473,550 na disbursement za 8,700 na shilingi 5. Total sum ikawa 1.579425. Ukitoa ile pesa ambayo mlikuwa mmemlipa ambayo ni 1.365, the balance ambayo ilibaki ni 214,425. Hiyo ndiyo pesa ambayo ilifaa kulipwa Rodi Orege.
200.
214,425. Tafadhali usiongee mambo ambayo sijaongea. Tafadhali, tafadhali. Nimeeleza kwamba the total sum awarded by court was 1.579425. The amount that had been paid by Nakuru Workers to Rodi Orege at that time was 1.365 thousand. Then the balance then due and payable to his office is 214,425. That is the amount of money that is supposed to be paid to the office of Rodi Orege. Tumepatana paka hapo. Na kwa hiyo kazi Kwa sababu tulikuwa tumejaribu kurudisha ile amount chini na tayari ni kesi, kwa sababu unaona iko na faili yake. Tukalipisha society 400,000, 400,000 kwa hiyo kazi. So tukarudi tukatoka hapo, nikaja nikaelezwa kupitia ofisi yetu kwamba kuna intimation kwamba mngetaka masikizano dhidi ya workers na familia ya Thuo, na it is one of the reasons tumejaribu sana kusitisha kuendelea na kesi ya appeal, lakini kulingana na vile nimeona ni kwamba members wanataka kesi iendelee, sijui. Na kama hivyo ndivyo mnataka, ile tu kitu mimi nitataja kwa hiyo discussion ambayo niko privy, kwa sababu nimepokea emails kadhaa wa kadha kupitia ofisi yetu, ni kwamba the final offer that Thuo Commercial ilipeana ni 170 million. I am aware that at some point an offer of 500 million had been proposed and that information was communicated to the board for subsequent dissemination to the members. Now, there is no problem. Now,
Kereke.
those are the four issues I have dealt with through our office na wale mawakili wote ambao wamehusiana na hizi faili. Labda mngetaka pia kujua kwa ile kazi ya appeal pamoja na application tulilipisha pesa ngapi, si ndio? Niliwahi itaja siku moja kwa mkutano hapa, lakini nitairudia. Kwa hiyo kazi ambayo tunaendelea kufanya ya Court of Appeal pamoja na hiyo application ya kwanza E049 ambayo nilitaja, tuliwapa fee note ya 20th of March 2024, na hiyo fee note ilikuwa ya total ya 6.7 million 13,333. Tukaweza 6.7 million 13,333.72. We then rebated it VAT, tukaweza kuiondoa. VAT ilikuwa inakuja 906,666, takribani kama milioni 1. Tukaweza kureduce hiyo fee note ikaja 5,806,668. Leo hatujaweza kuja na accountant wetu, so we cannot tender how much has been paid so far. I can't tell kuhusiana na hizi file, but those are the facts, and now I invite you muniulize maswali ambayo mko nayo.
Na wewe umesimama mbele ya hawa watoto wako na wakakuuliza ni nani ali breach contract kulingana na wewe, na wewe ni wakili wa zamani. Unajua hapa bado sisi ni vijana, including our lawyer here, si ndio? Kwa hivyo uko na ka experience, unakalia kitu, unaangalia mambo kwa mbali, ukatuambia sisi hawa machairman marehemu, they were there and we had nothing. Mr. Moya, you can correct me kama hatukuwa tunakimbia kwa ofisi yako kukuuliza mafaili yako ya zamani, tafutiria kitu taratathi na kangĩkorwo nĩ karĩtwo nĩ mbĩa tũhe. That is what we went to court to fight against hii kesi ambayo tunaambiwa kuihusu. So Makokha alitudhulumu hata yeye. Tuambiane ukweli, kwa sababu mponyaji wa akili siwe uko naye. Not even these people. It is us. Hapa kuna mahali ambako tunapigana chenga ama tumekuwa tukipigwa chenga. Minutes ambazo zilisomwa hapa leo tukianza mkutano zilisemekana ni nana nvo ni nana mvo, zilikosa mpaka sekonda, lakini hawa maboard walichukua miguu wakaenda wakakuta ama waki kwa niaba ya nani? Kwa sababu the proof is here on this ground today kwamba kile ambacho walitusomea mpaka chairman's report, the secretaries jujue nini, the auditors report tujaletewa, tunahesabiwa hapa mahesabu ambayo they did it at their own peril. We did not send them, and if we had sent them wangerudi kwetu watuite members. Wametuambia tunakuwa na AGM. Kwa kweli tunakuwa na AGM, tushawahi tunakuanga na chairman. We bwana wakili, yes. Unasikia tukuwagi na AGM? Hiyo ni kumaanisha hata hesabu sisi hatuna, Kwa sababu kwa kila AGM si kunakuja na report ya audit report.
Hatuna. Yes.
Na mnaelewana, mnasema hapana, huyo wakili ni expensive, huyo wakili, mawakili ni wengi. You cannot go and decide some issues behind the door on the behalf of all these members And then you come back to us unatuambia we have tume, let me just explain briefly, then I ask a question. And then you come back to us unatuambia kwamba tulikutana na hata tujakutana na familia ya Thuo, ni wakili wao tunakutana na yeye. Nani amekutuma uende ukanegotiate issue na unamalizia 170 million? Are you getting the point? Huyu mzee ama wakili anatuambia saizi kwamba kesi ni 6 million. I was there when we first went to the wakili. We were with this board. Tukitafuta huyo wakili ambao alikuwa pale awali. Na tukaenda kwa ofisi yake tukiwa the entire board. And we negotiated, tukamwambia the situation of our case. Unajua sasa mimi siongei ati maneno ya kutoka huko, I was there. Na huyo wakili akatuambia, in this case kulingana na magnitude it is going to cost a lot. But we had a haggle with him and we believed it was a good haggle. It went to not more than 1.5 million. Today I'm hearing there is some more money about the 2 point something kutoka kwa ule wakili mwingine. And this other wakili ambaye yuko hapa saizi, he is quoting a figure of 6 point something million. Are you members aware of this?
We are not aware.
Seriously. Why are you, you know, it looks like tunaangalia maneno, tunagagiwa mambo ndani ya koo tumeze kwa lazima. Na hapo ndo pale penye shida. Niliwaambia kuanzia pale mwanzo. This problem cannot be solved by this gentleman here. Hawa wataondoka, wataenda kwa huyu wakili ako job. Na lazima atetee job ya truth be told.
Job yake
Lakini ataenda kwa, tutabaki hapa tukiulizana, where are we, what is the direction?
wake.
But kusema kweli, so far hatutatoka hapa bila suluhisho. Tutapata, tutang'ang'ana mpaka tupate suluhisho sisi wote. Mr. Mwangi, you are a man of God. We are going to get a solution here today. Tutaenda tukiwa very different people.
Mimi niongee tu kidogo. Ndio.
I will give you the microphone. We are not in a hurry. We are not in a hurry. So the thing is this. Body yetu ni wanting.
Niulize swali.
And I am not scared to say that.
Please, ningeomba tafadhali niulizwe maswali.
Unajua kwa nini ninasema the board is wanting?
Mutia, please, sikiza.
Mimi ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza, utapewa nafasi yako wakili.
Ngoja, ngoja. I'm saying the board is wanting kwa sababu hawa hawajai kuniuliza aje.
Hebu niulize tu.
Ulitoka kwa board kwa njia gani?
Na wakili akienda, nimeuliza maswali tu.
Ah, ah. Wewe nyamaza, yako ni time, utapewa nafasi. Wacha huyu aongee, mlikuwa na yeye.
Wakili usiende, lazima nikutetee. Sababu pesa yako lazima ulipe.
Wakili akienda tutauliza
Niulize. Mutia, niulize swali please.
Unasema wakili aende.
Wakili gucina othe athie.
Huyu anasema wakili
Nĩũrahĩtia.
Nani iko na swali ya wakili? Shika. Shika.
Niulize.
Kuja.
Uliza maswali aende.
Uliza.
Uliza maswali wakili tu.
Wacha tu.
Cause wakili akiitwa hapa ni kwa sababu pale hivyo ile mahakama ikipitisha ilipitisha ni kama sisi tumeshindwa. Lakini kushindwa kwetu tulishindwa kwa sababu documents zilikuwa zimepeanwa kotini. Kama hizo documents zingekuwa obvious tungeshinda. Sasa hivi venye kulikuja na hii maneno ya appeal, so documents tuko nazo. Nataka tuelewane hapa, documents tuko nazo. Sasa kama tuko na documents, kila kitu iko, tulikuwa tumelipa kaa pesa yote. Hakuna venye Thuo anatakana kuja hapa claim kuna kitu anatafuta hapa. Hakuna. Kwa sababu kitu yenye tulikuwa tumekosa ni documents, ama ni uongo?
Ya kesho kiki.
Sasa mimi nauliza wakili hivi. Kwa sababu sasa unajua ulikuwa kwa giza, sasa uliletwa kwa mwangaza. Kitu ya kwanza, kulingana na venye hiyo kesi ilikuwa imefika, ulikuwa hujui kuna documents ati watu walilipa ni kama 90% ilikuwa imelipwa, hii yenye ilikuwa imebaki 10% ilikuwa commission. Hiyo huko unajua. Lakini sasa unajua. Kwa hivyo ground yenye tuko sasa, si ndio tuko na upper hand, sio wale. Haya, number 2. Hii maneno ya ndio na hiyo si ya kwanza nimekuambia. Swali ni hii. Kwa hii maneno ya kulipishana sijui oh, kupeleka hii pesa fulani. Kwa hiyo shughuli yote hakuna mahali nimesikia ukisema sisi tukawapea ofa ya pesa fulani, nyinyi mkabageni kakuja ngapi. Wewe tu venye umelisema tu, hakuna mahali nimesikia ukisema ati mli adjust. Unasema nyinyi wenyewe ndio mli adjust mkiwa nyinyi wenyewe. So sioni venye unaweza sema aje mimi nataka kufanyia kazi. Umenifichia waitu hujaniambia ni pesa ngapi unanifichia, unaniambia. Alafu baadaye baadaye tukiendelea unarudi kuniambia aje ati breakdown yangu iko hivi. Alafu nimekuondolea pesa fulani. Umenipata? Juu hizi vitu ni two way traffic. Kuna mwenye amekuletea kesi Na wewe mwenye umeletewa. Na hii inakuwa ni kubargain. Sasa hapo kwa kubargain, nimesikiza yote vile umesema. Sijaona mahali penye kumefika kwa kubargain. Wewe tuko na figures zako.
Okay. Sawa, wacha nirudishe.
Wacha niulize swali na tamani. Ningetaka wakili atujibu ya kwamba hii document tunasema tuko nazo, tukizipeleka kotini kesi inaweza rifasiwa ikurudi nyuma ama itaendelea, ama tunaweza weka kesi ingine kuhusu shamba watu wamesema wamepata documents zenye hazikuwa.
Okay. Sawa, wacha nianzie just one please so that we do two two tukimaliza. Swala la kwanza, kitu nitawaambia Nakuru Workers ni kwamba mko na kesi mzuri sana. Kama mmeweza kuona appeal ambayo imewekwa mahakamani, na kama niliona pia nyinyi ni watu tech savvy, uende tu uangalie hiyo appeal. Appeal number I think nimewapea, some of you have it.
Tumeshaangalia.
Mtaona appeal yenyu inahusiana na nini, na hiyo appeal ikikesiwa vizuri itapita. I can assure you of that. Number two, kuhusiana na hizi documents, na senior wangu wako pale Bwana Muhia atakubaliana na mimi kwamba on appeal you do not introduce new evidence. Sijui kama ni kweli, senior. So hatuwezi kuja saa hizi tukiwa Court of Appeal ndio tunakimbiza stakabadhi kuweka ndani ya file. Hii record of appeal ambayo unaiona hapa tumeitengeneza kutokana na record ambayo iko kwa ELC case number 558. On the issue of fees ambayo nimeulizwa na kakangu hapa. Number one, wakati tunafanya computation ya fees, it is based, si kitu ati ni kitu ati inatolewa kwenye anga. It is a mathematical exercise that is properly computed through kitu ambayo inaitwa Advocates Remuneration Order. Na Advocates Remuneration Order inaangalia kitu ambayo inaitwa value of the subject matter. And I remember wakati tulikuwa tunaanzia, in fact fee ilikuwa juu zaidi. Na mkitaka kuelewa fee iko juu zaidi, wakati Rodi Orege aliweza kufanya computation yake, fees zake zilikuja around 40 million. I can assure you kesi ya hii magnitude, kwa sababu pia tumezifanya mara kadha wa kadha, they do not go anything lower than 20 million. I can assure you of that. But I remember wakati tulikuwa na kikao kupitia our senior partner na mimi mwenyewe na wakili wetu anaitwa Nelima, tuliweza kuketi chini na board tukaangalia ni nini ambayo itakuwa reasonable na favorable kwa board. I can assure you, mnaona ile documentation ambayo iko hapa, ile masaa ambayo imetumika kufikiria kuhusu hii kesi, kuchana kitu ambayo inaitwa strategy ya appeal, si masaa machache, na my senior atakubaliana na mimi, hii ni kesi ambayo iko na uzito mkubwa sana. Ni kama zile petition mnaona kwenye televisheni, and that explains as to why hata mbona hata kuna media presence. So si kesi kidogo, na hata tukiwa tumekubaliana vile vile nimefanya computation yangu, bado tuliweza kuketi chini kikao na bodi pamoja na senior wetu na tukareadjust, tukaweza kuiondoa milioni 1. Tukasema VAT obligation sisi wenyewe tutaweza kufile. So at the end of the day kulikuwa na a lot of bargaining. Ni vile mimi sitaingia sana katika zile details kwa sababu hata sijawaambia pia niliweza kupokea resolution. Unajua kabla wakili amepewa kazi lazima kuwe na resolution, na bwana kaka atakubaliana na mimi na ile team ambayo waliweza kumweka wakili tofauti ambaye sitataja. Issue ambayo ilikuja mbele ya mahakama ya Court of Appeal ni kwamba nani amepatia huyo wakili kazi, na issue ya resolution iliweza kutokea na ndiposa yule wakili akaweza kuondolewa. So I would want it to rest at that.
So katika hii 5 point ulisema nisiwahi ingia ofisi yako at any given time.
Uko karibu, uko karibu. Yes, wacha bwana.
Wacha niulize kwanza. Bwana wakili,
Yes sir. Yes.
wewe ndio ulipewa kazi according to the board.
Yes.
Na koti ilikuappoint as a mediator to negotiate on behalf of Nakuru workers and Thuo to the figures which we got.
No, in fact,
Because procedure ya legal procedures, such kind of mediation si inakuwa a court appoints a mediator.
Good.
Because nilikusikia ukitaja That
Let me respond to you hata before uendelee na hiyo ya.
Oh, okay.
Mahakama haijui kwamba kuna negotiations. So this is not a court annexed mediation. There is no mediation that is ongoing. It was a proposal by the members through the board that let us try to see whether we can agree with this family. If you do not want that negotiation, na ndio nilimalizia na kusema tutaendelea na kesi. Sisi ile kazi ambayo tumepewa, in fact hakuna mahali umesikia nimelipisha mambo ya mediation, si ndio?
Sijasikia.
So at the end of the day, kama hamtaki any negotiations, any mediations, sisi tutaendelea na kesi. Vile mahakama itakata, mahakama ya rufaa, si tuta abide by that, si ndio? Si ndio? Lakini nimewaeleza aje kwamba mko na kesi mzuri sana. But sometimes mahakama si lazima iagree na sisi, si ni kweli? Hata tulikuwa na kesi mzuri sana before the ELC, ni kweli? Senior Mohe aliweza kutoa ushahidi. Mahakama was it convinced kwamba shamba ni yenyu? Na ndio maana tuko hapa. Swali nyingine?
Mahali tumefika kuhusu hii nini? Kuhusu, oh, let me introduce myself. My name is Reverend Judy Gatonye na ninataka kuuliza on behalf of my mother Eda Wambui Mbugua, the deceased, alipumzika, so niko hapa kwa sababu ya nafasi ya mama yangu, plot number 389. So nilikuwa nataka kuuliza, wakati tulienda kotini mara ya kwanza, because I was not there, wakati tulienda kotini mara ya kwanza, kwa nini hii evidence ambayo imekuja saa hii, tulinunua shamba na makaratasi iko na evidence iko, haikupelekwa? The other thing I'm asking, kwa nini hii board ambayo iko haijulishi members? Kwa sababu tuko na groups mbili as we speak. Ninataka utusaidie advocate wetu. Tuko na groups mbili kwa WhatsApp group. Kuna group sijui inaongozwa na kina nani na kuna group inaongozwa na kina nani. So tunataka ikuwe kwa mwangaza. Ni kwa nini tuko na groups mbili? And when these people are going out board of members, they should be asking the members through the group. We are doing this and this and this. Can we do this? Hakuna kitu wanatuambianga, we are in the darkness, tunaambianga tu toeni pesa 2800, hakuna explanations, hakuna kitu yoyote. Hiyo mambo ya lawyer hatujui. We don't know. Tunaitishango tu pesa ya lawyer. Kuna pesa mama yangu alikuwa anatoa, I think 1,000 every month or something. Alikuwa anatoa kila wakati 1,000 ya lawyer ya lawyer. Hatujui hata kama hiyo kesi ikienda namna hiyo itaenda namna gani. The other thing is, wakati sasa tuta appeal, Court of Appeal, kama itakuwa wale watashinda, kwa nini saa hizi ndio wametokea kusema hatujalipa shamba na documents ziko? What made them say that hatujalipa hiyo shamba na already shamba imekatwa, watu wamejenga, wamekaa miaka karibu 10, ndio wanarudi kusema eh? Ilikuwa trans, eh? How many years? 30 years. This is now the time they are coming to say their dad was not given money and we have evidence. So how can you advise us or how can you help us in that?
Ningekusihi na nikusihi na nikuombe, tafadhali enda usome judgment ya Justice Ombwayo. Hayo maswali yote yatajibiwa pale. Na kama mliweza kusikiza Bwana Muhia vizuri, kuna pesa ambazo hazikulipwa. Ni kweli? Si mlimsikiza vizuri? Si ndio? 600 and something, sijui amount ni ngapi?
600.
600, si ndio? So now based on that alone, hiyo ndiyo finding ya breach ya ELC kulingana na ELC, and that is why tuna challenge ile judgment. Hatuendi Court of Appeal, tushaenda, tuko hapo, na nikawasihi tena msome kitu ambayo inaitwa record of appeal, na leo nitaituma tena, although I had also shared it, nitaituma tena so that each and every one of you mtaweza kupitia ile record of appeal, muelewe ni maswala gani ambayo tunaweza kuappeal against. Kuna hata swala la adverse possession ambalo umeraise, umeishi kwa shamba. I can tell you, even if the appeal does not succeed on the first two grounds ambazo tumeweka, most likely the appeal may succeed on the ground of adverse possession. But we have to wait for judgment. If you task us to move and queue the appeal for hearing, sisi tuko tayari. Hearing ni siku moja, na hiyo haitolewangu ushahidi, ni kuenda kubobea na mambo ya kisheria. Tukimaliza Three judge bench iweze kukata kesi, si ndio? Tumalize, tujue kama workers watabaki hapa ama ita uphold judgment ya nani? Ya Ombwayo, si ndio?
Na sasa nikuulize, kwa sababu pesa hiyo inaambiwa hatukulipa Thuo, tulilipa, tulipeana, ilikuwa imepeanwa.
Yes.
Ni vile hakukuja kuchukua pesa yake. We had paid the money. So what happens to that money that we paid?
In fact, it is one of the grounds of appeal. And that is why nawaambia hayo maswala yote. If you read the judgment and you read the record of appeal on the grounds of appeal, hiyo maswali yote itajibiwa. Hizo vitu zote ziko hapo because we have raised it as a ground independently on its own.
Maybe members kenye wanafaa waseme, nyinyi members mnaweza taka kuendelea mlipe 170 million ama hizi grounds zenye wakili amesema na zinaweza kuwa zinaweza wa favor, mtaenda na njia gani?
Maybe naweza sema hivi, Muhia yuko hapa, kuna 600,000.
Hiyo ndio si ndio way forward, badala ya tushinde tuki
Na mimi ningependa kusema hivi, kwa vile Bwana Muhia yuko
We Mwangi, just a minute Mwangi. Ebu Mwangi, ebu sikiza Mwangi. Wewe Mwangi, hata Muhia akituambia that man was not given or was not paid, we have the receipt ile Muhia mwenyewe alitupea. Then why you telling us all?
Mimi nataka uliza swali moja. 100,000 alijaribu kuitia Muhia akakataa kukuja kuchukua. I mean Thuo, yes. Sasa mi nauliza hivi, alikuwa amechukua pesa ngapi ndio hii balance ya 600,000 akose kukuja kuchukua? Alikuwa amelipwa pesa ngapi hapo mbele? Juu shamba iliuzwa 600,000 ama hii ilikuwa balance yenye alikuwa anaitisha?
Hiyo yote iko kwa judgment, eh?
Yes.
Ndio naeleza there was money paid, actually a substantial sum. Hii ambayo ilikuwa imebaki ni kidogo. So ni kweli kuna pesa ilikuwa imelipwa na kuna pesa haikulipwa
Kulingana na agreement ya Muhia na alikuwa amelipwa pesa zake, ikabaki balance ya 600.
kulingana na agreement, yes. Kuna balance ilibaki. Na kawaida hata kama umenunua shamba mahali tofauti, siku ya agreement mnaandikiana labda unalipwa 10% kama we ni muuzaji, si ndio?
Yes.
Alafu unaenda unapewa 90 days ujipange kuleta documents. Na huyu ambaye ni mnunuzi anapewa hiyo muda pia aende ajipange apate nini? Balance. So hapa mnunuzi alijipanga akapeleka pesa kwa nani? Kwa wakili, si ndio?
Balance.
Si ndio? Lakini mnunuzi, I mean muuzaji hakuleta documents, si ndio?
Balance.
So ile swala ambayo tuko mbele ya mahakama ya rufaa ni could have Nakuru workers been found to have breached the contract, yet they had already deposited the sum with the joint advocate? It is a question. It is in fact an issue.
Na kwa ile tarehe walikubaliana.
Exactly. Kwa sababu kiukweli sini yako hapa. Nimeona barua yake si moja ama mbili na pia ziko kwa record of appeal. Akiitia wale pesa. Unajua si ati alikuwa hiyo wakati, hata sidhani kulikuwa simu, hata kama ilikuwa labda kidogo. Lakini aliandika nini? Barua.
Barua.
Aliandika barua mara mingi. Na hizo barua zote ziko kwa nini? Record of appeal yenyu. Yes sir.
Niulize swali amani ati hatujalipa hatukufanya nini? Wakili amesimama hapo amefafanua vizuri, na yeye ndiye tunaamini wakili na koti ni kitu Wakili, mimi naweza uliza swali, ndio nimesema niulize ujinga wangu.
Moja.
Tuliambiwa pesa wakati huo, na saa hii 600,000 ndio inatukosesha. Si tuachane na hiyo 600 hii yetu, tuwapigisha hizo madini watulipe na faida na faida na faida, tuwaondokee kwa ploti zao.
Shida ni mrejeshewe pesa yenyu, muachie shamba yao, si ndio?
Na faida.
Na faida, si ndio? Lakini
Penye wanatuwekea faida yao,
sawa sawa, sawa sawa, asanti. Lakini kumbuka from the initial counterclaim, wakati mlikuwa, nani aliwapeleka kotini? Ni Thuo, si ndio? Wakati workers waliweka counterclaim, hawakuomba kurejeshewa pesa ambayo wamelipa pamoja na faida. You cannot now introduce it in the appeal. Unaelewa? It should have been an issue for determination by the ELC.
And because it was not included, then it cannot be brought about by an appeal. Tumepatana? So that the Court of Appeal is not deliberating on fresh issues for determination by the parties. It is deliberating on the judgment because you are questioning the legality of Justice Ombwayo's judgment. Si ndio? Tuelewe appeal ni nini? Hii si kesi ambayo sasa tumepelekana, hii ni muendeleo tu. Umesema jaji mmoja hajakata kesi vizuri. Sasa ndio maana imeletwa kwa majaji watatu ndio waweze kutoa uamuzi kulingana na independence yao. Na unaweza pata majaji wawili wamekubaliana na wewe, mmoja amekubaliana na Jaji Ombwayo. Hiyo kesi imeshinda?
Imeshinda.
Si imeshinda? So pia si lazima majaji wote watatu wakubaliane na nyinyi. Majaji wawili wanaweza kubaliana na uamuzi wa Jaji Ombwayo. Mmeshinda hiyo kesi? Si tutaondolewa?
Hatujashinda.
Si tunaelewa? Majaji wawili ama mmoja anaweza kubaliana na ombi letu, wawili wakatae. Wote watatu wanaweza kubaliana na sisi ama wakatae. Unaelewa? Those are the dynamics. Sasa hatuko kwa jaji mmoja.
Now that Muihe ako hapa na amejua history ya hii shamba na amekuja kama witness pia, alikuwa kwa hiyo yenye tulishindwa, mbona tusimuweke as an interested party and join your case in the appeal?
Na ndio unaniuguzaga.
Is it even possible? Yeah, I'm just asking.
No, it is not. You cannot introduce new parties. Ati sasa kama si najua hii historia ya hii shamba, tuseme tuanze kuingiza Kenya Civil Aviation Authority. Hatuwezi fanya hivyo. Appeal is based on a judgment. Vile tu nimewaambia, we are not dealing with issues of fact. We are dealing with the law and interpretation of the law.
Kesi gani?
Ndio na 558 of 2013.
No, ilikuwa inahusu shamba ile
ELC. Si ilikuwa Thuo Commercial, hii shamba tu. Hii shamba tu. Mnajua makesi yenu kwa majina? I mean kwa numbers.
tunaisikia leo.
Okay, sawa. Documents ziko hapa. Sasa iko kesi 558 ambayo sasa ndio iko appeal saa hizi. Na something hapo juu. Na tukaweza kudeduct, pia tukaweza kueleza mahakama kwamba bodi iliweza kulipa pesa kadhaa na hizi pesa ni 1.3. Kwa hivyo tungependa pia hiyo pesa iweze kufanywa nini? Kuondolewa. Na mahakama ikakubaliana na sisi. Bili yake ikabaki ya 214.
214.45.
Mi naitwa Mary Kayesi, niko plot 336. Na ningependa wakili utufafanulie zaidi ama utuelezee, kwa sababu hii mambo tumeambiwa documents hazikuanga. Mimi nilikuwa naenda kotini na tulikuwa hatufahamishi mambo ya kotini. Tulikuwa tunasikia tu una perusi hivi unakuta kesi iko kotini. Tukienda kotini unakuta members, board members wenye wanafanya wanatusimamia, unakuta wanapotea, wanatoroka, ama wanatoka wanaenda kufanya online, na wajatujulisha sisi ni members wenye natakana tukue interested na hiyo kesi. Alafu wanakuja sasa wanakuwa wametutoroka, hawatuambi. Saa hizi tutaaminije ya kwamba wametusimamia katika njia ya haki? La pili, ama watatusimamia kwa sababu hawakutaka sisi members tuingie kotini. Tulikuwa tunaenda wanatutoroka. Sasa tutajuaje kama watatusaidia? Kuna siku tulienda kwa Orege na Makoha na members, tukaenda kwa hiyo ofisi tukipeleka documents ili kusudi isaidie kabla kesi ijaamuriwa. Walitufukuza akasema wataki documents. La tatu nauliza, tuko na transfer letter ambayo tayari Thuo alisaini akatransfer. Hii kesi inahusikaje? Kwa sababu tayari transfer ilishafanywa na agreement iko hapa na kila kitu. Tunafanyishwaje kesi na tayari Thuo alikuwa amesha transfer shamba yetu kwa workers na inasoma workers? Hiyo ndio naomba uweze kutusaidia.
Sawa, simamia hapo. Transfer. Tukue wa kweli.
Na hiyo consent tunauliza you can
Consent sio transfer. Tunaelewana? Transfer ndiyo shamba isome jina yako. It is a process ambayo inafaa kufanywa na inakamilika na title inageuzwa. Sawa sawa? Mpaka hapo nimekuelimisha. Number 2, masuala ya kesi na vile mambo ilikuwa inaelekea pale, mimi siwezi yajua na siwezi yajibu. Mambo ya Orege mnaweza muita aweze kuwajibu. Ni kweli? Siwezi jua. Lakini kwa sasa kama kuna tarehe ya mahakamani Tutakuwa tunawajulisha, lakini hatuwezi julisha kila mtu. Siwezi pigia members zaidi ya 1,000, si ni kweli? So the only reasonable thing ni kudisseminate your information kwa board with the hope that watafikisha.
That's where the problem is.
It is okay. Remember, mimi si mmoja wa bodi. Sawa sawa? Sawa sawa.
Ndio tunakujulisha kama wakili, yes.
Sina kupeleka polepole, si ndio? Na kutokana na hapo pia mimi siko kwa zile groups ambazo mko, si ndio? Si ndio? Mimi nafanya tu kazi yangu ya uwakili. Ni kweli? Haya, kama kuna jambo ambalo linahitajika kujulishwa kwa memba yoyote, si mmoja ama wawili ama watatu wameweza kutupigia simu na tunawajulisha. Unanipata?
Nakupata.
Swala nyingine, hii kesi ni moja unique sana ambayo hautapata kwa wakati wowote tutaenda kutoa ushahidi mahakamani. Na Court of Appeal ni very unique. Ndio uweze kuingia katika ile koti online, lazima wakuwa wamekutumia link wa kuadmit. So jambo lingine, hawawezi kubali members ama hata board yenyewe iweze kuingia katika ile koti. And the board will bear me witness kwa sababu tukiargue matter ya stay, waliona vile kuliendelea, hata wao wenyewe ilibidi wamekuja ofisi yangu. Nikuulize mama, vizuri tu, hiyo siku ambayo tutakuwa tunafanya kesi, nikuje hapa na laptop, members wote waitwe, ama what do you propose?
Mimi si kuna kitu inaendelea.
Na ndio nimeuliza mzee, sincerely, tumecommunicate hii information, tukasema tarehe 20 tutakuwa na kesi, si ndio? We have communicated through a letter. Hiyo information ikikosa kufikia members, shida ni yangu.
Shida sio yako wakili kabisa.
Unaelewa? So tungoje wakati board itakuwa hapa muweze kuwauliza nini hayo maswala, si ndio?
Bodi wako hapa.
Bodi wako hapa, ndio tunasema wakili utusaidie, kwa sababu information hii kushindwa ni information tulikuwa wana tutoroka, hawatuelezei chochote hata saa hii
Hiyo bodi ndio inatupea.
Naelewa,
hatujui, hakuna kitu tunaelewa saa hii.
naelewa mama, lakini kumbuka pia at the end of the day I cannot speak for the board, isn't it? I cannot communicate their internal issues ama your differences na board, si ndio? So please bear with me. Mimi ukiniuliza maswala ya kesi nitakujibu vizuri.
Majina naitwa Joseph Mwangi. Mimi ni member number 018. Ningetaka kuzulisha swali kwa mama kusema kwamba kama kuna communication yoyote lazima iwafikie. Swali langu la pili kwa wakili, ningeuliza ni jambo gani mzuri tukienda katika appeal na negotiation ni kitu gani ya maana? Juu nikienda negotiation niko 100% shamba yangu haitapotelea. Nikienda appeal ni 50-50. Sijui jaji ataamua namna gani. Appeal ni members nauliza tu na jaji nataka kuuliza wakili. Juu kwa judge ndiye ataamua either tutoke tushindwe ama tushindane. Lakini ikienda negotiation ni 100% kwangu, maybe inaweza kuwa mzuri.
Hebu kidogo, a minute, please.
Wacha niwajibu hiyo.
Mwangi, hukusikia vile wakili amesema. Alisema kesi yetu is very complicated. It imekuisha kabisa to his knowledge. Na huyu wakili sio kuisha vile unaiona.
Kuisha. Oh, si kesi ngumu.
Ni nyepesi vile unaiona. Na mimi huyu wakili nimezunguka hii makoti ya Nakuru nikiangalia integrity yake. I know he has something he can do about it. Na ndio alisema hapa ya kwanza. So hii mtu anasema ati naingiza huku naingiza huku. Why do you want us to go to 170?
Wacha niweze tu kuwaelezea just as a word of advice, ndio whichever eventuality tusiseme hatukuwahi peana advice. Ile advice ambayo nitawapea ni kwamba the chances in litigation, it's either you succeed or you lose, isn't it? You can have a very good case. Mnaweza kuwa na kesi njema zaidi, lakini jaji akose kukubaliana na nyinyi ama majaji wakose kukubaliana na nyinyi. Mnaweza kuwa na kesi nzuri zaidi, majaji wakubaliane na nyinyi. It is a gamble. It can either succeed or fail, isn't it? Hata wakati watu wana kesi ambayo ni ile ngumu zaidi ya murder, si unakuanga either uachiliwe ama ufungwe, si mambo ni mawili.
So pia hii ya shamba muiangalie pia na hiyo darubini. Lakini nawaambia kama ungekuwa umeshtakiwa na murder, ikuwe inakubalisha kwamba mnaweza zungumza na familia, wewe ungekimbia wapi? Sawa, si mmejijibu hiyo? Good.